Anatuinspire sana sisi vijana wadada kwenye urembo, fashion, lakini zaidi uongozi. Lakini leo niko naye hapa ndani ya Fashionista, tuambie mawili matatu basi. Na uzuri nimemkamata kwenye kona ya urembo zaidi, kwa hiyo tutaongea mengi zaidi ya fashion na urembo. Heshima yako mheshimiwa.
Mambo za kwako?
Mzima? Salama kabisa, umependeza hatari.
Na wewe pia.
Asante. Yeah, nimefurahi bwana kuwa na wewe ndani ya Fashionista leo. Najua Fashionista watakuwa wanafurahi sana. Lakini zaidi sana kuhusiana na fashion, tumekuona wakati wa Miss Tanzania, tumekuona wakati wa uongozi, fashion bado hujaiacha.
Sana kidogo tu.
Lakini pia leo zaidi tumekukuta kwenye duka la urembo ambao wanazungumzia swala la products za anti-aging. Unazungumziaje hiyo kitu?
No, mimi ni kama nilivyosema nimetoka kwenye tasnia ya urembo na nimefanya vitu mbalimbali. Unajua siku hizi tunasema warembo tunachakarika. Hatukai tu tuko comfortable kwamba mimi ni mrembo and that's it. Tuna vitu vya ziada vya kuipa hii dunia na tunashukuru kwamba mamlaka zinaendelea kutuona na kutuamini, lakini hiyo inatokana na sisi wenyewe kujitambua nafasi yetu kwenye jamii na nini ambacho inabidi tukifanye kwenye jamii. Sasa kwa sababu tunachakarika, lakini tunapenda kutunza mionekano yetu, lakini pia ni overall it's just afya, kutunza afya, kwa sababu ukisema kupaka mafuta, kunawa na sabuni ni sehemu ya kutunza afya ya ngozi na mwili kwa ujumla wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu binafsi ni essential.
Kitu muhimu kabisa.
Ni muhimu sana, ni muhimu sana, na nimefurahi kuweza kualikwa hapa kwa sababu imekuwa pia ni fursa. Sisi ratiba zetu ni ngumu sana. Sio rahisi kujua bidhaa mpya ni zipi kwenye soko, sio rahisi kujua nini kina trend, kuna ubunifu gani uko kwenye sekta hii ya urembo. Kwa hiyo kuja kwenye hili duka kwangu imekuwa ni fursa zaidi kuweza kuona bidhaa mpya na pengine nitaweza kuzijaribu, kwa sababu lazima tutunze mionekano yetu, lakini zaidi tutunze afya ya ngozi na mwili.
Kabisa kabisa. Umeongelea kuhusiana na ratiba ni ngumu kweli kweli. Vipi asubuhi ukiamka ile skin care routine ipo ama unakuwaga haraka haraka?
Kwa kweli najitahidi. Ukizungumza pia afya ya ngozi lazima uzungumze chakula unachokula, jinsi unavyopumzika, maji na kadhalika. Na sio rahisi kwa mimi kila siku ku maintain, kuwa consistent, lakini najitahidi sana kadri ninavyoweza kuhakikisha kwamba nikiamka asubuhi ninakuwa na ka routine kangu fulani cha kuhakikisha kwanza natunza ngozi yangu. Na kitu ambacho nimeweza kuki introduce katika siku za karibuni ni sunscreen. Nilikuwa siamini sana juu ya sunscreen, lakini sasa hivi muda mwingi nakaa kwenye jua na kuna huo ubunifu kupitia sunscreen ambao unatusaidia kutunza ngozi zetu. Basi ndio mambo ambayo tunayapata tukija kwenye maduka kama haya.
Okay, tumekuona kwenye mwaka 2023 fashion haijakutupa kabisa. Unajua tumekuona ukienda South Africa, umeintroduce zile mikoba za wamama, lakini mwenyewe nguo ambazo unavaa ni hatari. Hebu tuambie, ni ile kitu iko ndani ya moyo, unaamka asubuhi bwana unataka kupendeza, kwa hiyo hata kwenye ratiba zako lazima iwepo, au ni kitu ambacho pia unajaribu keep up nacho?
Mi nadhani ni kitu ambacho nimezaliwa nacho ama nimekipata pia kutokana na mazingira. Mama yangu alikuwa ni mtu anayependa sana kupendeza, na tangia picha zake za udogo walikuwa anapendeza sana. Lakini bibi yangu ambaye ni mama mzaa mama yangu, bibi yangu upande wa mama, alikuwa anakaa na masista. Na kama unavyofahamu masista ni watanashati sana, kwa maana ni wasafi, watakunja nguo zao vizuri, wanapenda vitu viwe vizuri, visafi na muonekano uwe mzuri. Na hata mimi nilipokuwa nakaa na bibi yangu akaniambia, wewe unalala umeoga. Umeona? Kwa hiyo nimekaa kwenye mazingira ya kupenda kujitunza na kuwa mtanashati. Kwa hiyo lakini ziada nimekaa kwenye mazingira ambayo yamenifanya mimi niwe mbunifu. Kakangu mimi alikuwa mbunifu sana mavazi na dadangu. Kwenye kipindi ambacho kulikuwa hakuna mafundi wengi, dadangu atatunga vitu, atashona, alafu na mama zangu wote walisomaga kushona. Kwa hiyo niko kwenye mazingira ambayo yanaruhusu mimi kupenda kuvaa, lakini pia kubuni vitu mbalimbali yanayohusiana na mavazi. Na nilivyoingia kwenye hizi tasnia, basi ndio ika amplify hilo.
Na ikanilazimisha sasa kuwa kwenye sekta kuangalia navaa nini, kuchagua mavazi nini. Sasa kwa sababu tayari alikuwa ni sehemu ya maisha yangu, na huku pia tuna ma-icon kwenye siasa ambao wanavaa vizuri, na mimi ningependa niwe icon kwenye siasa ambaye pamoja na kuhudumia wananchi wake vizuri, lakini ana muonekano ambao ni iconic.
We, hatari sana. Wakati tuko wadogo tunakuwa kuwa kipindi hicho, nilikuwa naona products za Kidoti, Kidoti bag, kuna zile slippers, mambo ya fashion nilikuwa nayo sana.
Yes.
Na sasa huko kwenye uongozi, lakini pia hususan huko kwenye UWT, Umoja wa Wanawake Tanzania. Kwa namna gani utaweza kuunganisha hii vitu? Unajua kuna watoto wengi kule, wasichana wengi wanatamani kupita kwenye nyanja hizo hizo. Huwezi kujua baadaye watakuwa kiongozi au watakuwa ma fashion icon. Kwa namna gani unaweza kuingiza hiyo kitu kwenye
Umenipa idea nzuri, ngoja nitazame kwa mapana yake na nione nini naweza kufanya, kwa sababu fursa ipo, ile ni chapa ambayo ilijulikana sana na watu wengi walikuwa wanaiangalia. Basi kwa mwaka huu hebu tuone nini naweza kafanya kupitia ile chapa. Yes.
Nimefurahi sana.
Inspiration.
Thank you so much. Na huyu ndiye alikuwa Mheshimiwa Jokate Obarm Margella ndani ya Fashionista ya ST Bongo na mimi Roseman Ferry. Una lolote la kuambia fashionistas?
Buy Tanzania. Yani tupende bidhaa za Tanzania pia.
Bye.
Nguo, mabegi, everything.
Asante sana.